Ngorongoro ni miongoni mwa hifadhi kubwa nchini. Iko kaskazini mwa nchi katika mkoa wa Arusha. Hifadhi ya Ngorongoro ina ukubwa wa kilomita za mraba 8300. Eneo kubwa la hifadhi ya Ngorongoro ni bonde lenye ukubwa wa kilomita za mraba 260. Baadhi ya sifa zinazotofautisha hifadhi ya Ngorongoro na zingine nchini ni kuwa na wanyama kama vile faru na milima ya Oldoinengai ambayo ni volkano hai. Sifa hizi zimekuwa zikichangia watalii wa ndani na nje ya nchi kufanya utalii katika hifadhi ya Ngorongoro. Walimu wastaafu katika wilaya ya Babati wameamua kutembelea hifadhi hii ikiwa ni kuhamasisha utalii wa ndani.
Kutoka pale juu tutakapoingilia ile barabara ya kuingilia ni kilomita 6 ufike huku bondeni. Kwa hiyo tunaanza utalii kuanzia hapa.
Hifadhi ya Ngorongoro iligunduliwa na baadhi ya watu kutoka mataifa ya nje kabla ya kuanzishwa rasmi pamoja na hifadhi zingine nchini mwaka 1959.
Utakuta watu waliohangaika kwenye kutengeneza hii hifadhi ya Ngorongoro. Watu aina mbalimbali. Ukiangalia huku kwa kina Michael ambaye alikuwa sijui ni nani, Ezemeking Ngorongoro Serengeti Air Crash. Alianguka na ndege. Tena aliangukia Serengeti. Kwa hiyo wanakuonyesha wengine waliokufa kwa ajili ya ajali za magari, wengine wamekufa kwa ajili ya kupigwa na majambazi, majangili wanaoiba meno ya tembo na za faru. Kwa mfano wanaonyesha kabisa faru hapa ndio walikuwa wametawala eneo hili, lakini wamemalizwa na hawa anti-poachers. Kwa hiyo imebidi waweke vibao kuelezea baadhi ya watu maarufu ambao wamekufa kwa ajili ya kuitetea mbuga yetu ya Ngorongoro.
Utalii huu wa ndani ni mwanga kwa wastaafu hawa.
Sisi kama walimu tulikuwa tunafundisha shuleni, lakini hatujaona ile historia jinsi ilivyo. Lakini sasa hivi leo nimekuja hapa nimejionea hali halisi, kwa sababu ingawaje sio kwa maandishi, lakini nimejifunza kwamba mambo yaliyotokea katika nchi hii na hasa katika hii Ngorongoro Exhibition Crater, nimejifunza mambo mengi sana.
Tunaona uzuri wa Tanzania katika maeneo mbalimbali. Eneo hili linafurahisha sana, linafurahisha sana, na labda ni shauri tu Watanzania wenzangu, mfike maeneo haya muone mazuri ya nchi hii badala ya kuwaachia wazungu kutoka nje.
Wanyama katika hifadhi ya Ngorongoro wapo wa aina mbalimbali. Wapo wapole kama swala na pundamilia na wakali kama vile simba, chui, duma na nyati.
Kuna mambo mengi. Simba kipindi kile nilipokuja mwanzoni hawakuwa wengi kama kipindi hiki tulivyofika hapa, tumeweza kuwaona kwa wingi tena katika maeneo mbalimbali. Wanyama wengi tu wapo pamoja na maji yako katika maeneo haya.
Simba pamoja ni kwamba inajulikana kwamba ni adui kwa binadamu, lakini jinsi alivyofundishwa simba kumbe sio adui, ni mnyama ambaye hufanya urafiki, anakuwa rafiki, hata ukali wake unapungua. Nimeona kwamba tulipokuwa tumefika mahali magari ilisimama, alikuja akaingia ndani ya gari, pamoja na kwamba tulikuwa na hofu kwamba labda anaanza kuleta madhara, lakini hakuweza kuleta madhara.
Mimi binafsi sijawahi kuona mnyama anaitwa faru, lakini bahati nzuri faru nimemwona. Nilikuwa nasikia tu au naona kwenye magazeti, lakini sasa hivi nimemwona jinsi alivyo. Na wanyama kwa ujumla, wanyama karibu wote, hakuna mnyama ambaye sijawahi kumuona. Na hasa hasa ukiangalia viboko sasa hivi kama wanavyoonekana hapa, hawana madhara yote na binadamu, wako hapa na sisi tuko hapa tunaongea.
Sisi tumeamua kuja kipindi hiki waone kwamba Tanzania, kwa sababu hii tunataka kuirusha ili waione dunia nzima ifahamu kwamba kwa watu wanafanya utalii ili wenzetu wavutike, uchumi wa nchi yetu uweze kupanda.
Na walimu wastaafu wenzetu na waalika pia waweze kuja, waweze kuburudika, kwa sababu umri uliobaki inabidi tufanye hivyo ili na umri wetu uweze kuongezeka.
Walimu wa Tanzania wafanye juu chini kila linalowezekana, wawalete watoto huko katika mbuga hii ya hifadhi hii mamlaka ya Ngorongoro kwa ajili ya kujifunza mambo mengi. Kwa kweli kuna historia kubwa sana ambayo kwa muda huu siwezi kuyaeleza, ila ukifika mwenyewe kwa macho utajionea mwenyewe. Kwa hiyo walimu kwa kweli wajitahidi sana katika kuwaleta watoto katika urithi wao wa taifa lao.
Kwa makala na habari zilizoandaliwa kwa ubora unaokidhi hitaji lako, usiache kufuatilia MCET TV.